Naitwa Michael Daudi Kapuge. Tunapatikana Kimara, Kimara mwisho, kama njia kwenda King'ongo, maduka matatu, gym inaitwa Sungura.
Nini haswa hapa ambacho mnafanya?
Kwa hapa huduma ambazo zinapatikana hapa kuna kupunguza uzito, I mean kukata weight, kutoa vitambi na kujenga mwili muscles.
Watu aina gani ambao huwa wanakuja hapa kupata huduma ambayo hii unayotoa?
Kwa wengi wanakuja hapa kwa sana sana kwa wazee huwa wanapenda kupunguza mili, yani ni unene wanaotaka kupunguza weight, na kwa wadada kidogo wengi wanapenda kupunguza matumbo na kushepu miili yao. Ila kwa vijana wengi wanapenda kujenga muscles, kujenga mwili.
Okay, ni mazoezi gani ambayo yanamsaidia labda mtu ambaye anataka kujenga mwili, kutengeneza hiyo muscles?
Kwa mazoezi anaweza kumsaidia kiafya, unashauriwa kidogo, kuna push up ambapo push up haitegemei vifaa vyovyote, but kama utataka kujaa zaidi unaweza ukaja ukafanya na mazoezi ya vyuma wenyewe wanaita.
Okay, umezungumza mwanzo kwamba baadhi ya wanawake wanakuja hapa wenye tatizo la vitambi, wanakuja kufanya mazoezi ili kupunguza vitambi. Ni mazoezi gani haswa huwa unawapangia pindi wanapokuja ili wapunguze vitambi kwa haraka?
Kwa mwanzoni mazoezi ya aerobic, mazoezi ya kuruka, kuruka na kamba, zeni baada hapo anakuja na mazoezi ya tumbo, kwa sababu huwezi unaenda sasa, kwa kuwa siku ya kwanza kadi anavyozidi kuendelea na maendeleo yake ndio unavyozidi kumbadilishana aina ya mazoezi.
Kuna mazoezi ambayo yanafaa kwa mwanaume na mazoezi mengine hayafai kwa mwanamke, au mazoezi sawa, anaweza mwanaume akafanya na mwanamke akafanya?
Kwenye swala linapokuja la mazoezi haijalishi jinsia.
Kwa maana ni mazoezi ni mazoezi tu.
Mazoezi ni mazoezi.
Pia wanao wanaweza kunyanyua vyuma.
Kitamaduni za Africa na Tanzania, tamaduni hizo hatuna, ila kwa nchi zilizoendelea wanawake wananyanyua vyuma na washangai, na kuna michezo na mashindano ya kunyanyua vyuma kwa wanawake.
Okay, kuna aina mazoezi ambayo yanamsaidia labda mwanaume katika tendo la kitandani pindi anapokutana na mwenza wake, nisema nikifanya mazoezi fulani anaimarisha zaidi.
Yapo mengi mengi, ikiwemo kuruka kamba.
Kama
Unaporuka kamba unatengeneza pumzi, pumzi inasaidia uwahi kuchoka kwenye hilo tendo.
unaporuka kamba.
Unaporuka kamba, unapopiga na push up na mengineyo mengi.
Kati ya mwanaume na mwanamke, yupi huwa anaongezeka uzito haraka na yupi pia akifanya mazoezi anapunguza uzito haraka?
Kwenye swala la mazoezi ndio maana nikatanguliza mwanzoni, hakunaga cha ujinsia, kwa sababu kwenye swala la kupunguza uzito na swala la kuongeza uzito ni jinsi utakapopangilia vyakula na juhudi zako kwenye swala la mazoezi. Huwezi ukaniambia eti kisa ni mwanaume ufanye mazoezi bila kuwa na juhudi utegemee kwamba utawahi kupungua zaidi ya haraka kuliko mwanamke.
Kuna utofauti wa kufanya mazoezi kwa kutumia vifaa na kutokutumia vifaa. Yaani mazoezi labda mimi naamua nikimbie tu asubuhi, niende nipige raundi 10 na nirudi, au mtu ambaye anakuja asubuhi anakaa gym, ananyanyua vyuma, kuna utofauti.
Kuna utofauti mkubwa kwa sababu kwanza mazoezi ya kutotumia vifaa unaweza ukafanya maeneo yoyote, kwa sababu kuna maeneo ukienda unaweza usikutane na swala la vifaa. Kwa hiyo kama kukimbia unaweza ukakimbia maeneo yoyote, ukaenda mikoa mingine hamna gym ukafanya mazoezi yako kama kawaida.
Yapi mazoezi ambayo yanafaa kutokutumia vifaa ama haya ambayo kutumia vifaa?
Mazoezi ni mazoezi, ila tu ni choice ya mtu anapenda aweje. Kwa sababu kuna mtu unakuta anapenda yeye pumzi awe mwembamba, kwa hiyo unamkuta hata akikimbia kwake inamfaa. Ila kwa mtu anayetaka mazoezi mwili kujenga kuushepu, mazoezi ya huku nao anachangia.
Kwa hiyo mazoezi hayo anaweza akafanya nyumbani pasipo kutumia vifaa na mwili akaweza kushape vizuri.
Anaweza akafanya.
Kama mazoezi gani? Labda nataka mwili utanuke, lakini sitaki kutumia vifaa.
Kama hutaki kutumia vifaa, utaibidi udili sana na swala la push up, kwa sababu push up ina shape mwili kwa mwanaume. Utafanya na tumbo, utafanya na squash. I mean kwamba mwili wako utakuwa umedili na miguu, umedili na tumbo, na huku juu umedili. Kwa hiyo utakuwa ni mwili wa mazoezi.
Nini ushauri wako kwa watu ambao wanafanya mazoezi lakini hayamsaidii? Yaani amekuja kufanya mazoezi kwa lengo labda kupunguza uzito, lakini kila anapofanya mazoezi apunguze uzito, Uzito wake unazidi kuwa mkubwa. Yes.
Swali zuri sana hilo, kwa sababu wengi wanakosea kitu kimoja kwenye swala la mazoezi. Kama nia yako ni kupunguza mwili, basi unatakiwa uzingatie mazoezi ya kupunguza mwili na ujue na kubalance na vyakula ambavyo si rafiki kwa mtu anayetakiwa kupunguza mwili.
Unatumia.
Ya, kikubwa ni juhudi katika mazoezi, tunarudi pale pale na mazoezi unatakiwa ujue ya kupunguza mwili. Sababu mwingine unakuta anataka kupunguza mwili, anakuja mazoezini anafanya dakika 10, dakika 15, hata mwili hujasweti, anaona kamaliza, anaondoka.
Maliza naondoka.
Kwa hiyo changes zitachelewa au utajikuta changes hamna kabisa.
Hamna kabisa. Kwa maana unafanya kazi isiyokuwa na manufaa.
Ya, kazi bure.
Labda na mwingine anaamua asifanye mazoezi ila akapanga tu, akaamua labda kwa siku ale mara moja ili apunguze uzito. Labda unamshauri vipi? Yaani mwingine anakuambia sifanyi mazoezi, nitafanya diet tu ya chakula ili nipunguze uzito.
Atapunguza uzito, lakini ujue kukaa njaa nao sometimes si vizuri, una vidonda vya tumbo, sio vizuri kiafya, kuna vidonda vya tumbo.
Si vizuri pia.
Kwa hiyo sana sana atakuwa anajifanya kujikondesha. Unajua kuna tofauti kujikondesha kwake yeye, kwa sababu ataathiri mfumo wake wa mmeng'enyo wa chakula, kwa sababu kuna muda tumboni kutahitaji kitu kiingie na wewe unakula mlo mmoja kwa siku. Kwa hiyo si vyema kiafya zaidi, si vyema.
Kwa anajikuta.
At least ubalance chakula, ule milo yako mitatu, ila ubalance aina za vyakula. Yeah.
Mwisho kabisa, una ushauri gani kwa ujumla kwa watu wote ambao wangependa waanze kufanya mazoezi? Ungewashauri nini na kuzingatia namna labda anataka kuanza mazoezi, kitu gani azingatie na utaratibu mzima? Saa ingine mwingine anatamani aanze mazoezi ila anashindwa, anaanzaje? Labda hajapata mtu sahihi ambaye ataweza ku control, kwa maana kumpangia ratiba kwamba mazoezi labda kwa siku mara mbili na mazoezi labda asubuhi ni haya na jioni ni haya.
Swali zuri. Mimi ushauri wangu kwa ambao naanza kwanza kwa ambao hawajaanza kuingia kwenye mazoezi, yani hawajaanza kufanya mazoezi. Mazoezi ni mazuri kwa afya, yanatuepusha na mengi, haswa haswa na maradhi. Kuna maradhi ambayo ukiwa unafanya mazoezi mara kwa mara utaepukana nayo, au kupata kwako kukupata itakuwa ni nadra kwako. Tunaingia hata kwenye swala la malaria. Ukiwa unafanya mazoezi, malaria ni nadra kukupata. Kuumwa malaria ni nadra. Ya magonjwa sasa ya moyo nao kwako kuyapata ni nadra. Magonjwa kama kisukari kuyapata kwako ni nadra ukiwa unafanya mazoezi. Kwa hiyo nashauri kwa mtu ambaye hajawahi kufanya mazoezi, namshauri apange ratiba yake vizuri, kwa sababu sasa hivi wengi wapo busy na kazi, wapo busy na ratiba zao za utafutaji za Kiafrika hizi. Basi namshauri atenge ratiba yake vizuri, at least kwa siku afanye mara moja. Basi kama hiyo kwa kila siku anashindwa, hata kwa wiki mara tatu si vibaya. Kwa mwanzoni pindi ratiba yake itakapokaa vizuri, atafurahia matunda yake.
Hivi ufanyi personal trainer, mfano labda mteja wako ameshindwa labda kufika kwa wakati wa section hapa gym, akakupigia simu akahitaji uende nyumbani ukaendelee na section akiwa kwake, huwa mnafanya?
Ya, tunafanya ila kulingana tu kama ni mbali kidogo mtazungumza huko mbali ninavyokufuata. Kwa hiyo zile cost kama anaweza akazimudu, basi unaweza ukamfuata.
Na mara ngapi ushatoka kuwafuata watu?
Wengi nawafanyia hivyo hawakai mbali na hapa, kwa hiyo kidogo haiwi na ugumu kwenye kwangu.
Ambao hao ambao nawafuata tayari washajisajili hapa, ni wapo katika gym ya.
Ya, wengine washajisajili, wengine washaikuja hapa, lakini kidogo kulingana na ubize wao unakuta ratiba zao zinawabana, anakushauri bwana, kama inawezekana.
Na hao ambao nawafuata 100% wanakuwa wapo serious na hiyo ambacho wanakuitia au wanakuitia na mambo mengine.
Hamna, asilimia kubwa wanakuwa serious, kwa sababu mtu ambaye kama msichana amepanga anakaa na mtu wake aweza akakuita, ila wengi wanaokuita anayekuita yupo kwenye familia yake, ina maana kidogo umri umeenda.
Na ni wengi wapi, ni wanaume au wanawake ambao ndo wanapenda sana uende ukamfanyie nyumbani?
Wengi wadada ya wanawake.
Wadada. Niliuliza mwanzo kati ya mwanaume na mwanamke yupi anapunguza uzito kwa haraka, ukanijibu, ila nataka kufahamu sasa kati ya hawa wawili, mwanaume mwenye kitambi na mwanamke mwenye kitambi, yupi anapunguza kitambi haraka?
Ndo maana tukatanguliza pale pale kwenye swala la mazoezi halina jinsia. Cha muhimu tu kuzingatia juhudi ya mazoezi na vyakula basi. Kwa hiyo unaweza ukawa wewe mwanamke ukawa mwanaume, lakini kwenye swala la kupunguza tumbo ukapitwa na jinsia tofauti kulingana na juhudi zako. Vipi una juhudi kama na mwenzio, mnaweza mkaanza siku moja, ila yeye akawa na juhudi, akawa anajitahidi na kubalance aina za vyakula, ukakuta anayekupata mafanikio au matokeo zaidi ya mapema kuliko wewe.
Kwa hiyo ni kikubwa ni juhudi zako.
Ni juhudi zako na kubalance aina za vyakula. Yeah.
Na master, tunaona kuna nguo maalum ambazo huwa tunafanyia mazoezi, ila kuna vitu vichache ambavyo sasa hivi huwa watu wanavaa ambavyo tunabidi kwanza tufahamu, kama hivyo gloves ambazo umevaa zinasaidia nini hasa kwenye mazoezi, kwa sababu sio gloves ambazo zimefunika mkono mzima, vidole mwisho huko vipo wazi. Hiyo inasaidia kwenye nini?
Dhumuni la gloves cha kwanza kulinda kiganja. Kwa hapa nishalinda kiganja na navobeba weight kama nashikilia kitu, ina maana kisiteleze mikononi. Na hii ambazo zinaishia huku ni nzuri zaidi kwa sababu unapojua ukifanya mazoezi mwili una sweat. Na kiganja kinaposweti, kama endapo utakuwa umevaa kufunika hizi vidole, ina maana ndani hizi gloves hewa zitakuwa hazitoki, ina maana mkono utakuwa unavunda, unaloa jasho, unavunda.
Umeloa jasho.
Yani Kiswahili sijui nasema harufu itakuwa inatoka kwa wingi sana, kwa sababu kitakuwa jasho zile zinakaukia ndani kwa ndani, zitakuwa zipumui, yani ile jasho ikini hivi, unaona, sababu humu ina maana hapa hewa inatoka inaingia na kutoka, ina maana hata jasho linavyonaniliu inai kwanza kukauka, tofauti na kwa imeifunika na kwa material hizi zikiwa nzito, ina maana lile jasho litabaki kwa ndani kama litakuwa hazina hizi space hizi za wazi.
Kuna hewa ambayo Okay, mwisho kabisa kumalizia, namna labda mtu anataka kufahamu kuja hapa Sungura Gym and Fitness au namna anataka kukupata wewe.
Kwa namna anataka kunipata mimi, kuna namba zangu, kama ataingia Instagram natumia official Puge ya, ila kuna namba zangu pale ya official Puge ya, kuna namba zangu 06 87 75 63 88 ya, ila kama anataka kuja kufanya na wenzie kujumuika, kama yupo karibu na Kimara anakaribishwa Kimara mwisho maduka matatu barabara kwenda King'ongo. Gym inaitwa Sungura Gym. Tunawakaribisha wote, tunawakaribisha wazee, vijana.